Kwa jicho la kawaida inaweza kuonekana tumekuja kutembelea na kufanya usafi, lakini kwa watu walioshiba imani, leo tumeamka asubuhi kuja kufanya ibada hapa ya kutembelea wenzetu ambao wako vitandani wakisubiri rehema Mwenyezi Mungu waweze kuamka wao na watoto wao waweze kutoka wakawe salama kama tulivyokuwa sisi majumbani. Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ibada hii na tutoe shukrani za dhati kwa niaba ya uongozi wa Young Africans kwa viongozi wote wa hospitali ya hapa kwa kutupokea. Kama ulivyotangulia kusema, hospitali zipo nyingi na sisi tunafahamu wako watu wengi ambao wangetamani kuja siku ya leo kufanya ibada kwa muda huu, lakini bado mkatupa nafasi sisi, mkaweza kusimamisha baadhi ya shughuli kutupokea na kutukaribisha. Kwa hiyo kwa niaba ya wanayanga nasema asante, na huu hautakuwa mwisho kwetu, tutarudi kwa wakati mwingine kutembelea hapa. Hili ambalo tumelifanya hapa tusilifanye kwa sababu tumekuja labda na waandishi wa habari, au tusilifanye kwa sababu leo mmeona viongozi wa makao makuu wamekuja. Narudia kusema na nasisitiza, hii ni ibada katika miongoni mwa ibada zinazomfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiwa mwanayanga kama shabiki wa mfano, klabu ambayo sasa hivi tunajitahidi kuirudisha kwa jamii, kuwa balozi mzuri wa klabu yako, kwa wakati mwingine tuhamasishane kwenye matawi yetu kufanya ibada za namna hii. Tutembelee watu wenye mahitaji, tushare nao kidogo Mwenyezi Mungu atutujalia, na hiyo itakuwa na malipo mazuri kwetu sisi siku ya mwisho.
Niwashukuru sana klabu ya Yanga pamoja na wananchi wote kwa ujumla ambao mmejumuika nasi asubuhi hii ya leo katika tukio hili la kijamii. Hapa Mbeya kuna hospitali nyingi sana, lakini kati ya hospitali hizo zote nyingi kabisa mmechagua kuitembelea hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Kwa hiyo sisi tunajihisi ni wenye bahati sana kwa nafasi hii ya kuja hapa na kufanya mambo mbalimbali ya kijamii, ikiwa ni pamoja na kutoa zawadi na shughuli ya usafi ambayo itafanyika muda si mrefu. Kwa hiyo niwashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Hivyo basi tungependa kutoa shukrani kwa serikali yetu chini ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa uboreshaji mkubwa ambao ameendelea kuifanya ndani ya hospitali yetu, hasa kwenye kitengo cha watoto wachanga, kwa uboreshwaji wa majengo, miundombinu, vifaa tiba na wataalamu wa kutosha. Pia ningependa kumshukuru mkurugenzi wetu Dr. Godlove Mbwanji kwa uongozi mkuu ambao amekuwa akifanya kutusimamia sisi watumishi kwenye kuhakikisha kwamba huduma bora zinatolewa ndani ya hospitali yetu, hivyo kuvutia wananchi kuja kupata huduma hapa. Na mwisho kabisa, napenda kushukuru uongozi, wapenzi na wanachama wote wa klabu ya Yanga kwa kuchagua kuja kututembelea leo, kufanya usafi na sisi, kutusalimia na kutoa sapoti zenu. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha tena siku nyingine mkiwiwa kuja kutusalimia. Asanteni.